Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya, hii inaitwa exclusive news, breaking news au habari ambazo kiukweli ni habari mahususi, habari ambazo ni za papo kwa papo tulizozipata ni kwamba mambo yanazidi kunoga, mambo yanazidi kuwa mazuri katika kambi ya timu ya Dar Young Africans Sports Club wa Dar es Salaam. Kama unavyojua hawa ndio machampioni wa kihistoria wa ile inayoitwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama unavyojua Yanga wamechukua takriban mara 27 ambazo hakuna timu yoyote Tanzania iliwahi kuichukua, hata Simba wenyewe bado hiyo rekodi hawajawahi kuifikia. Wanakuambia Yanga kwa sasa imezidi kuwa vizuri na Yanga imezidi kufanya makubwa ambayo kiukweli yatawashangaza wengi, na wengi wanasubiria ile siku ya mwananchi, siku ya mwananchi. Kama unavyojua siku ya mwananchi, wiki ya mwananchi inazidi kuendelea na Yanga wanazidi kujikusanya nguvu kwa ajili ya kuhakikisha wiki ya mwananchi inaenda vizuri kama ilivyopangwa, na kwa sasa wako kambini Morogoro huko kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao, yani wa 2019 2020, ili kuhakikisha wanachukua makombe yote msimu huu. Kama unavyojua Yanga wamepitia ukame wa muda mrefu katika kuchukua makombe ya Tanzania. Naam, katika kuongelea hilo ni kwamba Yanga inawafanyia exclusive, wanasema itawafanyia surprise moja matata sana washabiki wake, hasa katika ile siku inayoitwa siku ya mwananchi, ambapo Yanga imeongea kabisa kwamba tarehe 4 mwezi wa 8 itakipiga na timu AS Vita. Kama unajua AS Vita ndio miongoni mwa watu timu ambazo ni mbabe wa wapinzani wao wa jadi, yani Simba. Kama unavyojua Simba ishachabangwa magoli 5-0 na AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa wanakuambia surprise ambayo Yanga imeiandaa ni ile ya yule mchezaji kutoka Zambia anayeitwa Walter Bwalya. Walter Bwalya wanasema ameonekana akifanya mazoezi katika kambi ya Yanga mkoani Morogoro, huku akifurahia mazoezi na wachezaji wenzake wa Yanga. Naam, Walter Bwalya huyu kama unajua ni miongoni mwa wachezaji ambao ni nyota katika timu ya taifa ya Zambia, pia katika timu yake ya Nkana FC, Nkana Red Devils, ambayo pia imewahi kukipiga na Simba na kuisumbua Simba na kuifanya Simba ivuke hatua ya makundi kwa tabu bila kukusudia. Naam, Nkana FC inasadikika kabisa kwamba imeshamalizana na timu ya Simba, imeshamalizana na timu ya Yanga na kumruhusu mchezaji wake huyu Walter Bwalya aweze kujiunga na timu ya Yanga. Na katika mazoezi yanayoendelea mkoani Morogoro, ambayo wachezaji wengi wa kimataifa wanawasili kama kina Issa Bigirimana, Patrice Sibomana na wengi wengi wameonekana kabisa kufurahia ujio wa Walter Bwalya katika timu ya Yanga. Na sisi kama Wanavumbua TV tumekuhakikishia kabisa kwamba tumemuona Walter Bwalya na yuko fiti kabisa katika mazoezi na yuko tayari, amesema yuko tayari kuitumikia timu yake mpya ya Yanga, na ameahidi kwamba atafanya kile ambacho Yanga imemsajili na bila kufanya wasiwasi wowote. Ni kwamba mashabiki wanatakiwa wampe, wamwamini na wampe moyo wote kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao ni experienced player na anaweza kufanya lolote. Naam, wana Yanga mjiandae kwa ujio wa Walter Bwalya. Walter Bwalya ambaye kiukweli ukiangalia profile yake ni miongoni mwa wachezaji ambao wamewahi kushika nafasi ya kwanza katika ufungaji wa magoli katika ligi kuu ya Zambia, na pia pamoja na kwamba alitakiwa na dau kubwa la milioni 800 ambao wenzao wa Simba wameshindwa kulifikia, lakini inaonyesha kabisa kwamba Yanga kwa sasa ina pesa na imeweza kumchukua huyu mchezaji Walter Bwalya ambaye ni miongoni mwa wachezaji experienced players.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.